Nasema you have been with him for the last one year.
For the last one year.
Mumeishi pamoja huku Nairobi.
Tumeishi pamoja huku Nairobi, hata leo tumetoka kwangu.
Hii ni mambo gani?
Ngoja ngoja ngoja.
Si ungeniambia wewe, ungeniambia.
We, ulikuwa wapi? Vihiga ama ulikuwa Nairobi? Na huyu ni nani kwanza? Nani huyu? Huyu ni nani? Nataka uniambie huyu ni nani?
Huyu alikuwa ni ule, yani alikuwa ule.
Huyu ni nani huyu?
Mimi hata niko tayari kuondoka hapa.
Huyu ni nani? Eh?
Wacha mimi niondoke.
Huyu ni nani? Baba Simiyu niambie huyu ni nani?
Ngoja kwanza, usinishike, unanishika namna gani?
Huyu ni nani?
Wewe ndio mlikuwa mmepanga hii mambo mkiniambia nikuje hapa.
Huyu ni Vihiga. Hapa ni Vihiga.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers, and I'm going to give us a second so that wenye hawaja subscribe na tuko hapa, we want you guys to join the community. So let's bonyeza tu your red button, your red button. Thank you so much for your support, and of course our challenge is still on, and we are asking kama unataka kuona the two bangers today, episode 1 and episode 2 of this. Now this one is coming from you kwa sababu mnatakanga kuona zote hiyo siku. Let's like this video so that tujue kweli mumeipenda na mnataka kuiona hiyo siku yote. We like the video, 2000 likes, so give it a thumbs up. And in the middle of our conversations, mkiona nafanya hivi, you just know it's time to like the video. So if you have not liked the video, una like tu, una like tu. And mimi niko hapa in the Garden of Eden, bado nawawakilisha, and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie siku yao iko aje leo. How are you, sir?
I'm fine, thank you.
You're fine.
Yeah.
Okay, I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Mimi naitwa Moses.
Moses.
Yeah, Baba Simiyu.
Baba Simiyu.
Yeah.
Okay, karibu sana to the reunion show.
Asante.
Hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello to angels.
Waeleze jina.
I'm Ann.
Ann.
I'm Ann.
Uko salama?
I'm okay.
Okay.
I'm Mama Caleb.
Mama Caleb. Oh, okay, lovely.
Yeah.
So wewe ni Ann na wewe ni Mr. Moses.
Moses, yeah, Baba Simiyu, yeah.
Okay, karibuni sana.
Yeah.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm fine, thank you.
I want you to say hello to Angel.
Hello, angels. Hello.
You're very happy today.
Yeah, I'm happy.
Okay.
Yeah.
I want you to tell them your name.
My name is Joyce. I'm a Mama Simiyu.
Mama Simiyu.
Yes.
Okay. So wewe ni Mama Simiyu na wewe umesema you are Baba Simiyu.
Yeah, Baba Simiyu.
Okay.
Yeah.
So we will start from here. Utueleze kwa sababu mzee wewe umekaa huko. Huyu ni nani kwa maisha yako?
Huyo alikuwa ambaye alikuwa mke wangu.
Alikuwa mke wako.
Yeah.
Oh, you are not together anymore?
He is at home. I'm even wondering. Nashangaa anafanya nini hapa? Ako nyumbani huko Vihiga.
Anafaa kukua nyumbani Vihiga.
Anafaa kukua Vihiga juu tuliongea na yeye jana.
Oh, you still keep in touch.
Yeah, we keep in touch.
Okay. Na wewe uko wapi?
Eh,
Kama ako Vihiga, wewe unakuwa wapi?
mimi niko huku Nairobi.
Okay.
Eh.
Nyinyi ni familia?
Yeah, tulikuwa tumeoana. That's back one year, one year back tukakosana.
So okay, mumejuana kwa muda mgani? Mumekaa kwa ndoa for how long together?
16 years.
16 years.
Yes.
So unasema one year ago mlikosana.
Yeah, one year ago tulikosana.
Okay.
Eh, tulikosana juu ya hii cheating cheating, nilipata chats kwa simu yake na sijui msichana anaitwa sijui ya Ann.
Okay.
So I had to nikamwambia hatutawezana, kwanza tupatiane break.
Okay.
So he decided akaamua kwenda nyumbani Vihiga. Akaniambia wacha akae nyumbani.
Okay. So nyinyi mume take break for one year now.
Eh, for one year now.
Okay.
Yeah.
Lakini bado mnaongeanga.
Bado tunaongeanga, nampigia simu ananipigia.
Okay.
Yeah.
So wewe unashangaa kumuona hapa.
Nashangaa kumuona hapa anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Si tuliongea na wewe jana? Ukaniambia uko nyumbani, unaendelea na kulima.
Mimi
Kunaenda aje unafanya nini hapa?
nilikuwa nimetravel kidogo. Si nilikwambia nakuwa na shughuli kidogo nitakuja Nairobi.
Hapana.
Lakini hata ingawaje sikuwa nimekuambia, lakini nilikwambia nitafika kidogo. Na nilikuwa na vitu.
E, uliniambia utafika lakini hukuniambia utafika leo. Si tuliongea na wewe jana, mbona hukuniambia unakuja leo?
Watu wa kazini walinipigia simu emergency. Sawa, singeweza kukataa kuja na wewe unajua ni lazima ningefika hapa.
Si simu zinakuanga 24 hours. Simu ziko 24 hours. Text. Ungeni text
Okay, so
Nilijaribu lakini sasa ningejaribu kwa zaidi.
na kunipigia Hata kupigia mtoto simu, si unajua hata mtoto ako na simu, Simiyu.
Najua simu yako na simu ndio, lakini singeweza vitu zingine kulingana venye tulikuwa.
Hapana baba Simiyu, hapana baba Simiyu.
Wewe unajua kulingana venye tulikuwa. Hii ni mambo inafuata, tutaongea kama tumekaa polepole, kama tumetoka.
Eh. Hapana, hapana, hapana. Mimi nashangaa unafanya nini hapa?
So let me ask you mzee, wewe umetravel kutoka Vihiga leo?
Nimekuja sababu ya kazi.
Ametravel Vihiga ni kwangu, Vihiga ni kwangu, juu umetravel kutoka kwangu. Huko ndio Vihiga, Nairobi mahali naishi hapo ndio Vihiga. Nataka kujua kama saa hii hapo ndio Vihiga.
Hii mambo unajua sasa venye inaendelea. Nani kwanza
Hakuna mambo inaendelea.
Nani huyu kwanza?
nani alikuja?
Umetravel kutoka Vihiga.
We mimi tulikuja hapa, uliniambia tunakuja kwa nani?
Nani huyu kwanza?
Uliniambia tunakuja kwa nani?
Ngoja kidogo. Nani huyu kwanza?
Uliniambia kama tunakuja, ulikuwa umepanga hii mambo kitambo na huko umeniambia ulikuja
Nilileta hapa.
So niulize because wewe Ann, hebu kidogo Ann, wewe ndio ulisema tukuje hapa siku ya leo, si ndio?
kupanga mambo kama namna hii. Mlikuwa mmepanga, mlikuwa mnajuana.
Juu amenichokesha, amekuwa kwangu 1 year. Nimekaa na yeye for 1 year. Sasa nilikuwa nakuja hapa na tuongee na bibi yake mama Simiyu.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi hata naweza ondoka hapa mara moja.
Ndio nitambulishe official juu nimechoka.
Mimi naweza ondoka hapa.
Jioni tumekuwa na yeye, nimekuja naye hapa nimlete picnic ndio tuweze kushikanishwa. Kama anataka kunifanya bibi anifanye bibi.
So wewe una ngoja kidogo, unasema you have been with him for the last one year.
For the last 1 year tumeishi pamoja huku Nairobi, hata leo tumetoka kwangu.
Mumeishi pamoja huku Nairobi.
Hii ni mambo gani ungeniambia wewe, ungeniambia.
Ngoja, ngoja, ngoja. We, ulikuwa wapi? Vihiga ama ulikuwa Nairobi? Na huyu ni nani kwanza? Nani huyu? Huyu ni nani? Nataka uniambie huyu ni nani?
Huyu alikuwa ni ule yani, alikuwa ule mimi hata niko tayari kuondoka hapa.
Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Eh?
Wacha mimi niondoke.
Huyu ni nani? Baba Simiyu niambie huyu ni nani?
Ngoja kwanza, usinishike, unanishika namna gani?
Huyu ni nani? Na huyu ni Vihiga.
Wewe ndio mlikuwa mmepanga hii mambo mkiniambia nikuje hapa.
Ah, ni Vihiga.
Ngoja, mimi naweza ondoka hapa mara hii niende.
Huyu ni nani? Ah, uondoke kabla uniambie huyu ni nani? Huyu ni nani kwanza? Umeniambia uko Vihiga. Hii ndio Vihiga. Hii ndio Vihiga.
Naweza suluhisha hii mambo, tunaweza kaa chini suluhisha. Wacha nisuluhishe mimi, nataka kusuluhisha hii mambo.
Ah, tusulu hapa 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 hapa. Saa hii, saa hii, saa hii. Nani huyu kwanza nielezee nani huyu? Huyu ni nani?
Huyu mkipigiana simu alikwambia ni nani?
Mimi sikupigiwa simu na mtu. Huyu hakunipigia simu.
Na ulikuja aje hapa?
Na huyu ni nani?
Na huyu alikuwa wewe umekuja aje hapa?
Mimi niongeleshe.
Mimi nimejipata aje hapa?
Huyu ni nani huyu?
Sasa wewe mzee, instead of kuuliza walipigiana simu nini nini, jibu swali ya mke wako.
Ni kwa nini mimi wamenileta hapa?
Nani huyu?
Mimi ni mwanaume, naweza oa bibi watatu hata wanne.
Oh, bibi watatu, miaka yangu 16 uniharibie. Watoto ni watatu, nitapeleka wapi?
Na si uko na watoto, wakina Simiyu wako wapi? Si watoto wako kwa nyumba?
Oh, watoto wako kwa nyumba.
Au si watu naleta?
Na sasa kama ulitaka kuoa mwingine, mbona hukukuja kuniambia?
Na si nilikuwa nafanya kila kitu. Nilikuwa nafanya kila kitu ama sikuwa nafanya? Mimi nanunua kila kitu kwa nyumba.
Hebu kuja hapa wewe uniambie wewe ni nani?
Mama nakwambia
Wewe ni nani wewe? Eh?
mimi usiende uleta hii mambo hapa. Ngoja kwanza msi.
Hapana, hapana, tumekuwa na wewe hata tumetoka kwa nyumba saa hii.
Kwa nyumba.
Sema, ambia bibi yako nataka umtambulishe.
Mimi nikiata nikiwa kwa nyumba mama Simiyu, mimi nikiwa kwa nyumba,
We.
Tambulisha mimi saa hii.
mimi nakuambia kama Moses, mimi ilikuwa ni plan.
Jitambulishe.
Hii plan ilikuwa ya huyu.
Hebu
Hata nikitoka nyumbani Vihiga alienda aliniambia nikuja, nikapitia kwake. Yeye ndo aliniita na nikakuja. Na hata kama angekuwa na mpango kama yeye angenieleza.
Sasa tukuuliza wewe mzee, unasema umetoka wapi leo?
Ni nani?
Nilikuwa nimetravel. Yeah.
Umetravel na wewe unasema huyu mtu hajai kuwa Vihiga ever.
Heva, tumeishi na yeye kutoka 1 year. Nilikuwa nimemprovidea kila kitu. Anasema tu pesa yote anatumia bibi. Mpaka mi mwenyewe nampea pesa anatumia bibi, watoto wake.
Mimi hiyo ni uongo, nilikuwa nakununulia kila kitu.
Nataka kujua kama leo anitambulishe mimi juu mimi nilikuwa namtaka kama akuwe wangu wa kando. Vile sasa tumekaa 4 years, 1 year amefukuzwa kwa bibi yake, akakuja tukakaa na yeye. Nimemprovidea mpaka ananiambianga bibi anamtumia, anamtumia, anamtumia.
Sasa hebu kidogo tutulie kidogo, twende polepole. Wewe umeniambia uko na mtoto anaitwa Caleb, si ni kweli?
Yeah.
Huyo mtoto wako Caleb ni mtoto wa this Mr. Moses ama?
Hapana, sio mtoto wake. Ile kitu alifanya, mimi vile tulipatana na yeye, aliniambia kuna familia na watoto watatu. Nikamwambia mimi ile kitu nataka tu mtu wa kunisaidia juu sitaki kuestablish mtoto wangu kwa baba wengi.
Owe, inaonekana umekuwa wa Red Cross.
Sasa vile tulikaa
Ngoja kwanza Mama Simiyu, Mama Simiyu.
sasa vile nilimwambia akaniambia mimi ndakuwa nakusaidia kando bali hatutawahi oana.
Mama Simiyu ngoja.
Lakini after 1 year amekuja, tumekaa
Ngoja sasa, wewe umejuana na huyu mzee kwa muda mgani sasa?
miaka 4. Sasa miaka 4 kuishi pamoja ni 1 year vile alifukuzwa kwa bibi yake.
Umejuana na yeye miaka 4 na kuishi pamoja. Okay. So before afukuzwe kwa bibi yake, nyinyi bado mlikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja for 3 years ndio akafukuzwa. Sasa tumekaa naye 1 year. Kwa hivyo hiyo ni total of 4 years. Kwa hivyo nataka mimi anitambulishe kwa bibi yake, ndio maana nilileta hapa utusikizanishe kama tukue bibi nikuwe nitambulishwe nyumbani. Naenda Vihiga leo. Leo hata.
Sasa let me ask you, so ngoja, wewe ndio ulifanya hii familia i break up?
Mimi nyumbani yeah.
Are you the one who made this family break up? Kwa sababu unasema wewe ulipitia simu ya mzee wako ukapata nini?
Nikapata text zile za WhatsApp na chat na msichana anaitwa Ann.
Ann.
Sasa ikabidi tukakosana kidogo. Kukosana nikamwambia tupeane break, akaniambia acha aende nyumbani. Na akaenda nyumbani kukaa nyumbani.
Okay. Okay.
Sasa hiyo 1 year tumekuwa tunachat na yeye, tunaongea na yeye, ananiambia anaendelea vizuri, amepata kibarua kidogo kidogo nyumbani. Sasa na alikuwa
Na amekuwa akikusaidia.
Na tutasaidia yeye na tupana pesa.
ananitumiaga pesa kidogo nalipa school fees.
Okay.
Anaongezea kidogo nalipa nyumba.
Okay.
Sasa nashangaa kumuona hapa. Mimi jana tuliongea ako Vihiga, nashindwa leo ameingiaje Nairobi? Hajaniambia. Na tulikuwa tumepanga tukuje tukae chini turudiane.
So nyinyi mlikuwa in the process of mrudiane.
In the process ya kurudiana. Sasa nashangaa anafanya nini huku Nairobi na hajaniambia anakuja. Anajua ako Vihiga, nashindwa ametoka wapi huku.
Na unasikia kuna huyu msichana hapa?
Na hapa naona huyu msichana Ann. Huyu Ann si ni yule mlikuwa mnachat na yeye? Si ni yule nilikuwa naona chat?
Ni huyu
Kwa hivyo hamjai achana.
Songa hivi tafadhali.
tulikuwa tumewachana lakini nikarudiana na yeye, ndio nikarudi.
Ukarudiana na yeye.
Ilikuwa ni mwezi wa 6.
Hiyo mwaka ulienda nyumbani, hiyo mwaka ulienda nyumbani, ulikuwa nyumbani ama hujaenda nyumbani?
Hata
Mimi nataka kujua.
nilienda nyumbani ndio nikarudi huku kwa huyu.
Na mbona huku niambia umerudi Nairobi? Yaani na chatting na wewe ukiwa Nairobi na huko nyumbani. Ni nini Baba Simiyu?
Nilijaribu lakini haungeweza kuelewa.
Ni nini? Ni nini mbaya Baba Simiyu?
Ningejaribu, ngoja kidogo nikueleze, ngoja kidogo nikueleze.
Unielezee nini? Kwanza huyu kuja hapa.
Hata kama nitaeleza namna gani.
Mwache, achana tuongee na mume wako.
Leta, wacha kuleta fujo Mama Simiyu. Nyamaza kwanza kidogo polepole. Hata madam wako hapa atakusaidia hii mambo.
Ah, hapana, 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 hapana.
Na amekuja hapa kusuluhisha hii mambo.
Juu hii ni kunidanganya, unanidanganya. Unanidanganya aje uko nyumbani na uko Nairobi? Uko Nairobi.
Hata kama nimedanganya, si ndio mimi ndio huyo hapa, si niko hapa, nimekuja suluhisha hii mambo.
Hapana, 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 hapana.
Ni kama ni wewe ndio uliorange hii mambo, si ungeniambia kwanza kabla ndio nijue nikuja hapa.
Hapana Baba Simiyu hakuendangi hivyo. Hapana, hapana. Hakuendangi hivyo, hakuendangi hivyo.
Hata kama ulikuwa unataka kuwa bibi wa pili.
Hapana, hapana, umetoka kwangu leo.
Ngoja kwanza
Kama sio hivyo niambie ukweli.
sawa, ngoja kwanza kidogo, ngoja unataka nitatoka.
Kama unataka kunitambulisha nitambulishe. Huyu bibi yako kama ulikosana juu ya ulikaa kwangu 1 year ukitumia mwanamke pesa, mimi mwenyewe natoka naenda kazi nakuletea pesa, unatumia watoto wako.
Kwa hivyo ulipanga hii mambo ukijua kwamba unataka kuwa bibi wa pili.
Muambie nataka kukua bibi, unitambulishe ofisha ama atoke mimi nikae kwa boma.
Mimi nilikueleza aje tukipatana? Si nilikueleza ya kwamba mimi sitaki kuwa na bibi wa pili.
Ulinieleza ya kwamba, lakini kwa nini uko kwangu?
Na mbona unataka kuwa bibi wa pili sasa wakati kama ilikuwa tu tusaidiane venye tulikuwa nasaidiana.
Kwa nini uko kwangu hiyo siku zote na unadanganya? Nataka utoke sasa, hakuna kitu kama hiyo.
Ilikuwa isaidiane, ilikuwa
Unitambulishe leo, sitoki.
mimi
Umeniharibia miaka 4 sijapata bwana. Sasa unataka kunitoka? Hakuna kunitoka.
wacha ni kwanza nitafikiria hii mambo, nitaongea, nitaangalia venye nitaangalia
Uwezi, it cannot happen. It cannot happen.
Ngoja, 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 ngoja.
It cannot happen.
nitaangalia na mama
Let me ask something about this relationship. So we Ann umekasirika saa hii, si ni kweli?
Yeah.
Kwa sababu umekuwa ukikaa na yeye kwa nyumba for 1 year after alifukuzwa kwake.
Yeah. Yeah.
Kwa nini yeye angetafuta place akae? Why did you decide to cohabit with him?
Mi nilidecide juu nilikuwa nampenda na alikuwa ananisaidia for 3 years.
Okay.
Kwa hivyo mi vile alikuja nikaona hakuna haja ya kumfukuza.
Kwa hivyo pesa yangu venye iliisha, uliona kwamba mimi si wa maana.
Sasa vile alikuja kwangu nikaona tu amekuja juu alikuwa ameniambia mimi nimekuja juu kwangu kumewaka moto, lakini bado sasa imekuwa amekwama.
Mwaka moja ndo nalia.
So
Nilielezea yeye.
Sasa
alikuwa ngoja, alikuwa anakuja akae kwa muda mgani kwako?
Nilielezea
alikuwa anakuja tu 1 week ama 2 weeks. Sasa imekuwa 1 year. Sasa nikaona sasa hata amenifungia siwezi pata bwana. Sasa anitambulishe kwa familia.
miaka ngapi nimekusaidia, miaka ngapi nimekusaidia, miaka ngapi mimi nimekusaidia.
Sasa mi nikuwe bibi. Leo naenda Vihiga.
Muulize miaka ngapi nimemsaidia.
Kama hataki niende Vihiga, ajue vile atatufanya mimi na mtoto wangu.
Muulize.
Juu hata sasa mtoto wangu anamuita baba. Yeah, juu amekaa for 1 year.
Caleb anaita Mr.
Lakini si huyo Caleb si mtoto wangu.
Moses baba.
Anaita Mr. Moses baba ambaye ni baba Simiyu. Sasa ni baba Caleb pia.
Hey.
Baba Caleb namna gani? Mimi Caleb si mtoto yangu.
We, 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 we.
Mimi nilikuelezea Mama Simiyu, ngoja.
Nataka uniambie ukweli. Huyu Caleb ni nani?
Mimi baba Caleb, Caleb ni kijana yake.
Unaacha watoto wako hapa wakitembea na slippers, unaenda kulewa wenyewe.
Caleb ni kijana yake. Mimi nanunulianga watoto yangu kila kitu.
Una wewe, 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 usinishike wewe, wewe, wewe.
Caleb hapana, ngoja Mama Simiyu nyamaza, ngoja. Mama Simiyu nyamaza. Mimi ni mzee. Naweza shika wewe kama bibi. Mimi naweza shika wewe.
Lakini
Nyamaza kwanza, mimi nikueleze. Kama huyu amekuja na Caleb, Caleb si kijana yangu. Caleb ni kijana ambaye yeye alikuja na yeye.
Oh, kwa hivyo hiyo miaka 3, kwa hivyo hiyo miaka 3 kabla nijue kuja kujua mlikuwa mmekaa miaka 3 kabla mimi nikuje kujua.
Na yeye ako na baba yake. Kama yeye
Yaani wewe pesa yenyewe tulikuwa nang'ang'ana naenda kuchukua pesa kwa sako, nang'ang'ana tununue plot ulikuwa unapelekea huyu. Ndio hatukununua plot zenye tulikuwa tununue.
huyu sijapelekea yeye pesa ya ploti.
Sio miaka 3 ulikuwa unampelekea.
Ploti si iko. Ploti si iko, nilinunua na nikaelezea hata vitu ziko kwa nyumba, document iko kwa nyumba. Kwa wardrobe haujafungua kwa wardrobe.
Hapana, hapana, sikuamini, sikuamini, sikuamini juu zilikuwa ploti 3 naona ploti moja.
Iko kwa wardrobe.
Hizo ploti 2 zilienda wapi?
Enda angalia kwa wardrobe ile nawekanga vitu yangu, document yangu yote iko ndani mahali moja.
Wewe ndio ulienda kuuza. Ah, hapana, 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 hapana. Wewe kuja hapa wewe.
Mimi ngoja mama nani, ngoja usija, ngoja usifanye namna hiyo, ngoja
Wewe ndio unakulanga pesa yangu wewe. Eh?
Kuja hapa mama, achana na yeye.
kwanza, mimi ndo nitajua venye nitadili na hii mambo.
Eh?
Mimi
Achana na yeye.
Hapana, miaka 3, 1 2 3.
Yeah.
Hii mwaka nimekufukuza mwaka moja.
ngoja
Ulienda kwake.
Huku ndio Vihiga.
So according to you ulifikiria waliachana wakati mlikosana?
Mimi nilifikiria waliachana na ikaisha hivyo.
Okay.
Mimi najua kwa nyumbani anafanya ukulima huko na anafanya vibarua ndogo ndogo, na shangaa kumuona Nairobi ati ako huku.
Mimi niko na shamba nyumbani nalima, niko na nyumba nimejenga, kila kitu iko huko, niko na mifugo, ng'ombe iko huko.
Hey.
Nilikuwa nimeenda kuchunga ng'ombe.
Hapana, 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 hapana.
Ndio nikarudi hapa, hata sijamaliza hata miezi.
Na si huyu msichana anasema unakaanga kwake mwaka mmoja anakulisha.
Nilirudi juzi.
Kwa hivyo pesa yenye unanitumianga unapatiwa na mwanamke, unipatie pesa.
Hapana, sijawahi fanya namna hiyo, na wewe unajua mimi niko na biashara zangu polepole, hata si lazima.
Eh. Eh, najua uko na biashara yako, lakini pesa yake unachukua ya nini?
Pesa yake sijachukua, lazima nichukue pesa yake nyingi. Hata kama nilichukua ilikuwa ni mara moja.
Ehe. Hapana, hapana, hapana baba Simiyu, hapana.
Ngoja tumuulize Ann. Hebu simama hapa Ann tafadhali. Let me ask you.
Ana
Wewe when we talked uliniambia you are frustrated because this man is not providing in your house anymore.
Huyu mwanaume hiyo wani amekuja kwangu. Mimi nimekuwa nikitoka nikienda kazi. Yeye ananiambia kazi ilisha, anafanya vibarua. Namuelewa juu nilikuwa nampenda, juu alikuwa anisaidia for 3 years. Sasa mi nikikuja ananiambia watoto wamefukuzwa shule, sijui nini. Sasa mi nampatia tu pesa. Nampea pesa juu ameniambia kazi ilisha, anafanya barua, haipatikani hata pesa ya kulisha bibi. Mimi namsaidia. Sasa vile sasa nimefika mwisho, nimemwambia nimekusaidia kutosha. Hata yeye bibi yake afanye kazi, hata yeye ampe pesa anipe. Tukae tukijuana. Sasa nilikuwa nataka tujuanie hapa. Kama tuko bibi wawili aseme. Hata bibi akuwa anafanya kazi anampea pesa, anamtumia vile mimi umpea pesa, anatumia watoto wake.
Okay.
Yeah.
wewe,
Baba Simiyu, hapana, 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 hapana. Si tuliachana. Mimi naona tutakaa hivyo. Hivyo vile tuliachana sasa naona nitawanawa mkono. Nilikuwa nirudi lakini sitaki, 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 sitaki.
mimi hata kama utanawa mkono, mimi niko na vitu yangu nitafanya mimi mwenyewe.
Sitaki.
Hata niko na vitu yangu mimi nitafanya.
Utafanya nini? Utafanya nini? Uniletee mtu kwa nyumba. Uniletee mtu tena kwa nyumba. Hiyo nyumba nang'ang'ananga aje?
Huwezi kubali kukaa na rafiki yako mwenzako. Na hata wewe ndio
Miaka ngapi? 16. Ungeniambia kabla tuoane, utaniletea mtu baadaye. Saa hii ni saa ngapi unaniletea huyu? Mbona hukumleta kwa nyumba?
huyu, hata kama amekuja naweza tengeneza hii mambo, naweza tengeneza hii mambo.
Niliona chats. Hapana, hapana, kuna kutengeneza mambo yote. Sitaki, sitaki kutengenezewa mambo. Juu huyu sijui anakuja kuingia kwa nyumba ya nani.
Ngoja kwanza Mama Simiyu. Ngoja kwanza Mama Simiyu, kuja.
Huyu.
Kujeni hapa. Hii mambo ni rahisi, hata nauliza huyu.
Ni rahisi nini? Rahisi nini?
Mimi ni kitu mimi naweza suluhisha.
Rahisi nini?
Mimi ni mwanaume. Hata kama natoka nyumbani kwenye baba yangu alikuwa
Rahisi nini? Na tatu. Oh, kwa hivyo unataka kuwa babako. Mbona ukinioa hukuniambia unataka kuwa babako?
kama baba yangu alikuwa na tatu, mimi naweza nikikuwa na mbili, shida iko wapi?
Hukuniambia kama unataka kuwa na babako. Hata ukikuwa na tano sikatai, lakini mimi akuje kwa nyumba yangu. Kwangu akanyagi.
Sasa
Baba Simiyu, acha nikwambie, huyu akanyagi kwa nyumba yangu huyu.
sawa, Mama Simiyu, Mama Simiyu, Mama Simiyu, ngoja, Mama Simiyu, ngoja, Mama Simiyu, Mama Simiyu, Mama
Huyu, huyu, huyu nitamnyo, huyu, huyu, huyu acha kunishika huyu, huyu.
Anna, I don't want you to run.
Simiyu, Mama Simiyu.
Just come and stand here. You are scared. Huh? Kwa nini ngoja kwanza, kwa nini unaogopa?
Huyu mwanaume ndio anasema ati hawezi nichukua.
Anu tenda
Ananichukua cha lazima juu leo tunaenda Vihiga.
So wewe unataka kwenda kwao Vihiga kwa wazazi wake?
Wazazi wake anitambulishe juu that one year nimechoka kumprovidea.
Okay.
That's why nimekuja hapa ndio unisaidie juu hataki kunipeleka kwa wazazi wake.
Is that a conversation yenye mumeongea kwa nyumba?
Tumeongea kila kitu.
Mumeongea kuhusu wewe kukuwa mke wake? Did you ever have that conversation?
Hatukuwa tumeongea wanawake, lakini sasa hatukuwa tumeongea aniowe. Ile kitu tulikuwa tumeongea, tuliongea anisaidie.
Okay.
Lakini for one year amekaa kwangu na mprovidea na providea familia yake. Sasa mimi nikaona muda umeenda. Vile muda umeenda hivyo, tena ndaenda nje nitafute mwanaume mwingine na ako kwa nyumba. Si niende tu ani introduce kwa familia yake.
Okay.
Hivyo ndio nilikuwa nataka hapa, ndio nikuja hapa ndio utusaidie.
Okay.
Yeah.
So wewe, you didn't know huyo anataka umpeleke nyumbani?
sijawahi kuona kama anakuwa na mawazo kama hiyo.
Okay.
Lakini kama ningegundua kuna manake tukiongea mara ya kwanza yetu tuliambiana ya kwamba akuwe kama mpango wa kando.
Ukiishi kwangu.
Mimi nikiwa na stress pande yangu na kuja kwake.
Ukiishi kwangu.
Juu hata marriage yangu ilikuwa imekuwa vizuri wakati nilikuwa na yeye. Tulikuwa na huyu vizuri, tukaendelea vizuri. Manake nilikuwa nakuja huku napata service mzuri. Na nikirudi
Kwa hivyo wakati tulikuanga na wewe, tulikaanga na wewe miaka karibu 5, 6, 7 hapo, ukaanza kuleta nini, unanisumbua, unanisumbua, ulienda ukapata huyu. Ukapata huyu ndio ukarudi ukakaa mzee mzuri.
alikuwa anasaidia, alikuwa anasaidia.
Eh? Oh, ukakuja.
Anatoa mpaka stress na poa. Nikirudi kwa huyu hata kama hatafanya vile, lakini huyu atafanya, nakuwa niko salama.
Hapana, hapana, hapana baba Simiyu.
So wewe, you are admitting to cheating on your wife with this lady.
Juu tu.
I was not cheating. I was just there just to have fun.
Hii si kudanganya hii, hii si kudanganya hii.
Sikudanganya huyu
Si unaniacha, uliniacha kwa nyumba.
Na nikajua umeenda Vihiga tena hapa.
Ilikuwa tu ni kitu. Wewe hata ulikuwa unasumbua, alikuwa amenisumbua mara mingi, alikuwa amenisumbua mara mingi. Hata nikienda mpaka nikoangukia kwa huyu, ni vitu mingi alikuwa amefanya, nikaenda mpaka kwa huyu.
Okay.
Alikuwa amenisumbua mara mingi.
So huyo amekuwa akikusumbua.
Kwa hivyo ndio
Mara mingi, miaka karibu 16 tukiwa pamoja, lakini nikijaribu kuangalia
Yeah. Wait. Let me understand something. Mke wako amekuwa akikusumbua as long as you have been together.
amenisumbua mambo ya wanawake, unajua mambo ya ndoa ni mingi. Sasa huyu hata tumejaribu na wakati nilipatana huyu mambo ilinyoroka kidogo.
nitakosa kukusumbua ukipata mshahara yote unapeleka klabu unakunywa yote.
Muuliza
Unakuja kwa nyumba na slippers. Ulienda na viatu mzuri, unakuja na slippers kwa nyumba. Unakuja bila na kafesi. Nitakosaje kukusumbua? Nifuate pesa maliko ndio nilishe watoto, ndio ni develop.
hata kama ni mara ngapi, ni mara ngapi, ni mara ngapi. Ni lazima ukuje kusema mambo kama hiyo mpaka hapa.
Ndio sasa hiyo si lazima, lazima, lazima niseme, lazima niseme, lazima niseme.
Mambo ya live ilifanyika mara moja na ilifanyika miaka iliisha kitambo hiyo ya vest.
Ulikuja na ni siku ngapi ulikujaga na slippers kwa nyumba?
Mara moja mpaka unakuja kuaibisha mimi,
So
Unalewa naenda kukuchukua kwa mtaro na kuja na kuosha.
unakuja kuniaibisha kwa watu.
Sasa ile nimekuosha umekuwa msafi ndio unaenda kutafuta watu wale wengine. Eh? Sasa ile nimekuosha nikakuvalisha nguo vizuri ndio unaenda kuona wanawake.
Sawa, usiseme hiyo yote, hata kama ulinisaidia, relax.
Ni nini, ni nini baba Simiyu wewe? Ni nini? Ah, hapana, hapana, hapana.
Unaniaibisha mbele ya watu.
Hapana, hapana, hapana. Eh?
Mpaka watu wajue mambo mengine tu.
Sasa kama tulikosana mwaka mmoja nilikuwa nataka turudiane.
Ni sawa mama Simiyu, watoto watu, kumbuka watoto nyumbani, kumbuka watoto nyumbani.
Ndio hiyo ulienda kwa huyu, ukaenda kwa huyu. Hey, achana mambo ya watoto sasa. Watoto hawajaandikwa jina yangu hapa mgongo.
Utaaibisha watu.
Hapana, nimekataa.
Ngoja.
Huyu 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 asikuje.
Hapana, nyamaza, unajaribu
Huyu mimi simtaki kwangu. Simtaki kwangu huyu huyu.
hebu tu niulize mzee wako kitu.
mimi nitamjengea.
So wewe mzee, wakati unasimama hapo unasema mke wako amekuwa akikusumbua for that long, yeye akianza kusema mabaya yako hautaki aongee.
Mimi nimsuluhisha tu.
Huh? Hautaki aongee kwa sababu wewe ndio umekuwa ukimsumbua kwa hiyo ndoa.
Hapana, yeye ndo nimesema ya kwamba amekuwa akinisumbua. Hata ukiangalia unaona hii mambo, hata saa hii anakuanga mbaya, angalia.
Kukusumbua ni kukununulia kiatu.
Mimi
Kukusumbua ni kukundirect vile tutaenda vizuri, tutengeneze nyumba, tulishe watoto. Hapo wanaelekea kumaliza nini form 4, waingie university. Pesa itatoka wapi ya kuwasomesha?
lakini mimi mwenyewe kila kitu nilikuwa na provide.
Unakunywa unalala kwa mtaro.
Si ni kweli?
Ulikuwa na provide na ulielekea huku.
Mimi na provide nikiwa kazini, hata nikiwa kwa huyo, hata nikiwa kwa ofisi nilikuwa natuma, si nilikuwa natuma.
Si ulielekea huku, ukaenda kulia Caleb. Si ulienda kulia Caleb. Ulikuwa unatuma kidogo, si kama vile ulikuwa unatuma kitambo.
Nilikuwa natuma. Na wewe si unajua ni kwa nini nilikuwa na nyumba mbili. Nilikuwa nasaidia huyu, nasaidia huyu.
Oh, ilikuwa nyumba mbili. Mimi nilijuaje kama ni nyumba mbili? Ningejuaje kama ni nyumba mbili? Si nyumba ilikuwa moja. Mimi ningejuaje huyu?
Mimi ni mwanaume na mimi nafanya kama baba yangu venye alifanya.
Na si niliachana na huyu. Uliniambia na ungeniambia kabla unioe kama uko na babako uko na bibi watatu.
Baba yangu alificha na mimi angeweza
Ungeniambia hiyo time.
wewe unajua, unajua, unajua.
Ungeniambia unajua hata mimi nitakuja kuwa na bibi watatu. Mbona hukuniambia tukioana?
Si ni kitu wewe jua?
Uliniambia ni mimi na ni mimi. Kama ni mimi na ni mimi, huyu anafanya nini hapa?
Hapana wewe. Hapana, hili kitu hapana, nitaambia.
Huyu ndo anafanya nini?
Ngoja.
Huyu anafanya nini hapa huyu? Huyu. Kwanza wewe umetoka wapi wewe? Kwani ni wapi wewe kwanza?
Ngoja, ngoja, ngoja.
We.
We kwanza we you know nimete huo ni mzee wakwa.
We. Wow.
Huo ni mzee wakwa huo.
We. Huyu ni mume jebaso. We.
Hata awete.
Kakutani.
Ni sawa ngojeni, ngojeni kidogo.
Hebu tutulia kidogo. Let's stand here, mom.
Ngojeni.
Mnaambiana nini hiyo? What is she telling you?
Ah, she's telling me atanipokonya mzee wangu.
Okay.
Atamchukua cha lazima.
So wewe utachukua mzee wa wenyewe cha lazima.
Ile kitu iko, mimi nataka huyu mzee aseme ukweli.
Wanajuana, wanaelewa.
Juu mimi nimekaa for that one year, nimechoka. Hiyo miaka 4 tumekuwa tukiishi. Sasa mimi amenitumia nikulisha familia yake.
Okay, lakini turudi nyuma kidogo, wewe ndo ulifanya hii familia isambaratike, si ni kweli? Did you know that?
Mimi sikujua hivyo. Juu vile alikuja aliniambia tu alikosana kidogo but anarudi for 2 weeks.
Okay.
Juu mi hata vile tulikuwa na yeye nikimwambia tulipatana, juu mi sikutaka mtoto wangu nishinde nikimwonyesha huu baba huu baba. Nikamwambia ile kitu iko, mi utanisaidia kama uko kwa familia yako. Sasa mimi ile ilikuja that one year, akakuja akaniambia tumekobrashana na bibi kidogo, ile kitu iko na kuja hapa.
Alikuambia wamekosana juu ya nini?
Aliniambia ile kitu iko ati bibi anajaribu kumuongelesha ati ampei pesa, nikamuuliza pesa inaenda wapi? Akaniambia kazi imeenda chini. Vile akaniambia kazi imeenda chini, mi nikamwambia basi we enda ukuje for one week. Kukaa for one week si one week, ikakuwa tena ni 3 weeks, ikakuwa tena ni one month. Ikifika hapo kazi ilisha, nisaidie pesa nitumie bibi, nisaidie bibi, watoto wana. Nikakaa for one year, nikachoka.
Sasa niulize, hiyo mwaka mmekuwa na yeye, did you know he was still talking to his wife na walikuwa wanataka kurudiana?
Mimi ile kitu sikujua alikuwa anaongea, walikuwa ananiambia bibi na watoto ana pesa, namsaidia pesa, nampea pesa, ndio hiyo familia pia ikuwe inakula.
Okay. Yeah.
Yeye hana kazi. Sasa imefika pahali
So wewe haukukuwa unajua wana patch up their issues warudiane?
hapana.
Hukukuwa unajua amedanganya mke wake ati anaishi Vihiga?
Ai, Tumetoka naye kwa nyumba huyu, ameishi 1 year, hajai kanyanga hiyo Vihiga.
So haukukuwa unajua amedanganya mke wake hivyo?
Sikuwa najua hata, nimejulia hata hapa.
Okay.
He?
So you can clearly see this is a liar.
Ni sawa, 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 ngoja na Ann, ngoja.
Tumetoka na wewe, yani kabisa kabisa unaweza nidanganya hivyo. He? Kwa nini unanidanganya Moses? He? Kama unataka bibi yako mchukue tu saa hii, mchukue Moses.
Ngoja, ngoja, Ann, ngoja, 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 Ann, ngoja. Ann, ngoja, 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 relax Ann.
Sitaki. I'm very bitter.
Relax.
How can you cheat?
Mimi nikipatana na wewe nilikuelezea namna gani?
Unanidanganya, mnaongea na bibi No, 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 no.
Nilikuelezea niko na bibi, ni sawa.
Umetoka Vihiga.
Ni sawa, umesema nimekubali.
Umetoka Vihiga. For the 1 year we have been there. Huh?
Nimekubali, nyamaza polepole.
Sema tu kweli kama hujakuwa kwangu for the 1 year.
Na nilikuambia aje? Nilikuambia aje? Nilikuambia aje?
Aje?
Nilikuambia niko na mke.
Tumetoka na umedanganya huyu.
Nilikuambia niko na mke.
How comes? Umuke yuko lakini for 1 year umekuwa Vihiga.
Nilikuambia niko na mke. Ndio huyu mke wangu. Ndio huyu mke wangu. Ndio huyu mke.
Confess, confess kama umeenda. Mconfessie saa hii. Kama ushaienda.
Sikuwa Vihiga.
You can't do that.
Sikuwa Vihiga. Sikuwa Vihiga.
Huh?
Yaani
Hakuwa Vihiga.
Sikuwa nilikuwa nimeenda.
mimi amekuchokesha unanirudishia.
Yeah. Huh?
Mimi akikuchokesha ndio unanirudishia, na ameniambia na kuanga Vihiga.
It's not
Kwa hivyo Vihiga ni kwako.
hajawahi kanyanga Vihiga.
Mimi
Kwa hivyo Vihiga ni kwako.
Tumekuwa hata saa hii tumetoka, nimemuosha hivi. Nimemsaidia na kutumianga pesa, mimi nampea do. Hata saa hii nataka a confess. Ufanye kazi hata umpea nipe. Hiyo ndio nilikuwa tu nataka.
Mimi nifanye kazi nimpatie pesa akupatie.
Yeah.
Wewe fanya hivi, inaonekana huyu amenichokesha.
sawa, ngoja, ngoja, ngoja Mama Simiyu, Mama Simiyu ngoja, nyamaza, ngoja kidogo Mama Simiyu.
Kuja hapa. Ni nini tena?
Usikuwe namna hiyo, usikuwe namna hiyo. Hii ni mambo tutamaliza polepole.
Nisikuwa namna gani? Hapana, tutamaliza polepole sana. Tunamaliza hii maneno saa hii saa hii hapa.
Tutamaliza polepole hapa.
Hapa hapa. Kama hapa ndio Vihiga, unanidanganyanga niko Vihiga, nimelima wazee wako huku nyumbani nini?
Hii ni mambo namaliza polepole.
Yaani hiyo ni uongo unanidanganyanga.
Shamba iko na limanga, shamba iko na limanga.
Unanidanganyanga na Vihiga niko huyu.
Shamba iko na limanga. Na wewe unajua shamba iko.
Let me ask something.
Kama kitu iko.
Kama amekuwa Vihiga kwao nyumbani, umekuwa ukiongea na watu wao wakikwambia mtoto wao ako huko ama what has been happening?
Mimi sipigiangi watu wao.
Kwa nini?
Hakuna haja niwapigie juu na trust bwanangu. Si unaona sasa vile tulikosana kidogo akaniambia kwa nyumbani, najua niko 100% sure ako nyumbani hawezi nidanganya. Sasa ndio hii nashindwa anatafanya nini Nairobi? Ati Vihiga ni kwa Ann. Ann kwako ndio Vihiga.
Sasa
Tumekuwa na yeye for 1 year, hajai kanyanga.
niulize, wakati nyinyi juu mumeseparate for one year, si ni kweli?
Yeah, tumeseparate for one year.
Hamkai kwa nyumba moja.
Hatukai kwa nyumba moja.
Has he ever been coming to kuwatembelea mara kwa mara?
Hajawahi kuja for one year kwangu. One good year hajawahi kanyanga kwa nyumba yangu. Hajawahi kuja kuona watoto one year.
Hajakuja kwa nyumba yako?
Ni simu tu, ni simu tu, ni simu anapiganga.
Lakini nilikuwa natumana maziwa ananunua.
Anatuma pesa kidogo.
Yani?
Natuma kwa M-Pesa.
Ananiambia leo sijapata pesa, nimepata kidogo, chukua hiyo dhao moja ununulie watoto chakula. Namwambia ni sawa.
Hiyo si ni pesa.
Okay.
Hiyo si ni pesa.
So, wewe umekuwa Nairobi for one year, familia yako iko tu hapa, you have not gone to see them.
Hey.
We were talking with my son. My son has a phone. WhatsApp, we talk, we communicate.
Okay, but physically?
Yeah, I ask how the mother, hata anatumia mimi picha ya mama yake anaendelea aje, naona wako sawa.
Physically,
Juu ningeenda huko mambo ingekuwa ni mambo ya ajabu. Huyu nimekuambia kwa nyumba mimi nimekuwa hata wakati nilipatana huyu ndo mambo ikatulia.
mambo ya ajabu gani? Mambo ya ajabu.
Lakini huyu kama amekasirika amekasirika. Anarusha hata glass. Anarusha kila kitu, hata TV nilinunua akarusha chupa ndani. Sasa mimi nakwambia hata kitu ulifanya mpaka tukakosana ilikuwa ni hiyo mambo ya TV kurushiwa glass. Nikatoka mpaka nikaenda kwa huyu. Ndio hata nikae nione matangazo, siwezi ona matangazo kwa nyumba.
So kitu ambaye ilifanya mkosane sio wewe kucheat, ni huyu.
Ni cheating pamoja na hizo, hata nikienda kuchiti ilikuwa ni hiyo mambo.
Okay.
Ilikuwa ni hiyo mambo. Unajua naangalia mahali mawazo. Mwanaume ni mawazo kutulia ukiwa kwa nyumba.
Okay.
Amani pale nyumbani. Nikiwa kwa huyo hata kwa Ann kidogo. Ingawaje amenidisappoint juu amenileta hapa. Kama ningejua, lakini sasa ameharibu mambo yote.
Sasa
Hapana, hapana baba Simiyu.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, mimi ndo nakwambia na relax, nimalize hii mambo.
Ningoje mpaka saa ngapi? Ningoje mpaka saa ngapi?
Relax, nimalize hii mambo. Kwa hivyo
so kama nyinyi mmekuwa separated for one year, hamuonani, hakuji nyumbani kuona watoto, hakuna kitu inaendelea, hauongei na watu wao, watu wenyu wanajua nyinyi hamko pamoja.
Imagine hatuonani. Ni simu. Watu wako saidia kwangu wanajua. Juu hata saa ingine wananitumianga school fees na wananiongezea school fees nalipia watoto.
Okay. So your family knows you're not with your husband.
Yeah, my family knows. Niliwaambia tumeseparate kidogo. Kwa hivyo wananisaidianga.
Okay. Na wewe familia yako inajua hauyuko na mke wako?
hiyo ni mambo nilikuwa nimeweka tu kidogo madam. Nilikuwa nimeficha kidogo, lakini kuna wale wanajua, wale watu wa close to me wanajua kidogo, lakini wale wengine nilikuwa nimeficha kidogo.
So in short,
Sikuwa nataka ikuwe ni issue kubwa, maanake kitu kama pia inakuwaga ni issue kubwa.
So hapa tunaweza sema wewe ulineglect familia yako na ukatafuta familia ingine.
Neglect na namna gani nasaidia, nalipa nani nalipa rent huko?
Sema ukweli, sema ukweli. Sema ukweli kama una mimi ninakusaidia kulisha familia yako.
Nani nalipa rent?
Nimekuja hapa leo.
Kama mimi nililisha kijana yake nikanunulia hata nguo.
Huyu bibi yako nataka Mama Simiyu saa hii Ajue mimi ndo na provide yanga hiyo familia yake for one year.
Nikanunulia.
Nimechoka. Ile kitu imenileta hapa, umwambie either nikuwe bibi wa pili ama tukue bibi wawili ama yeye atoke nikae kwa boma.
Unajua Ann, mimi nilikuwa napenda wewe Ann.
So wewe hakuna penye unaenda?
Na kitu nafanya hata wewe utani disappoint.
Hakuna penye naenda.
Kwa nini wewe unalileta hapa?
Na kuleta hapa juu nimechoka.
Unajua
Mimi sikuwa nataka unioe. Nilikuwa nataka unisaidie juu sikuwa nataka kuintroduce mtoto wangu kwa baba wengine.
pole, endelee.
Lakini vile ulikuja one year ukanisumbua, kazi lisha, nipatie pesa nisomeshe watoto na kupea pesa.
Na mapenzi yenu imekuwa aje hiyo mwaka?
Mi mapenzi imekuwa sawa. Ile kitu iko ni tu pesa hana. Mimi ndo na provide yeye na na providea familia yake.
Na hiyo
Juu singetaka pia watoto wakuwe hawana kitu. Ile kitu inakuliwa huko jioni, anakuja sijapata job, nisaidie 2,000 nitume, nampea 2,000. Lakini kwa saa hii that one year it's enough. Miaka imesonga. Haseme leo ananichukua ama ananiintroduce official ama anitaki. Ndio sasa nijue kutoka hapo ni take a step. Kama bibi yake ako hapa ajue mi ndio nalishanga hiyo familia yake for one year. Huyo job iliisha. Yeah.
So wewe unachukua Ann akuwe mke wa pili, akuwe the only wife ama haumtaki? That is what she's asking.
Mama Simiyu, unaamua namna gani hii mambo juu mimi na
Unachukua nani? Nani? Huyu tu, yaani unasahau mahali tumetoka. Tukilalia kitanda inaanguka.
sawa, nimekubali.
Miaka 16 kitanda tunalalia inaanguka.
Hiyo mambo yote najua hiyo mambo yote.
Urudi saa ile nimesimama hivi, nimeng'ang'ana, nimesomesha watoto wameanza kujivalisha nguo vizuri, wanaelekea waanze kuniletea mtu kwa nyumba.
Najua hiyo mambo yote. Ninajua hiyo kitu yote iko kwa akili yangu yote.
Waanze kuniletea huyu kwa nyumba. After kukula pesa yangu ya maploti. Ndio unataka kumlete?
Sawa, ningoja kidogo. Niko najua tuko na vitu tumefanya, najua ni maendeleo mingi.
Ningoje nini? Ah, hapana, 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 Baba Simiyu unanikosea. Baba Simiyu unanikoseanga.
Sawa, nimekubali basi. Wewe ndo nilikuwa nataka nichukue na wewe ndo natakanga nikae na wewe. Kama ile mambo unajua imeisha na mimi unajua tulikuwa tumeongea.
Kama unataka tukae na yeye na yeye huyu. Huyu nani?
Nitaangalia venye nitafix.
Itafix, utafix nini?
Nitafix hii mambo, yaani kitu ya nitafix hii mambo.
Utafix nini? Ufixie hapa saa hii, kama ni nati uchukue, kama ni screw uchukue, unifix saa hii.
Nitamfix.
Si mambo ya kuniambia utafix, utafix nini? Utafix nini? Ama unataka niwashikanishe?
Juu hata hatuna mtoto na yeye.
Yaani unataka niwashikanishe?
Mama, achana na yeye.
Hatuna mtoto na yeye kwanza. Kama tungekuwa na mtoto na yeye ingekuwa vizuri.
Don't fight.
Yule mtoto yake ndio ako na yeye.
Oh, umekuwa wa Red Cross, umekuwa wa Red Cross, umekuwa wa Red Cross. Unaenda unaokota huko uwasaidie, uwasaidie, uwasaidie.
Amenisaidia. Hata kama mwaka mmoja unaona amejaribu pia, na hata kama nasema nini.
Wewe mimi uliniambia uko nyumbani, wewe kuniambia uko kwake.
Nilienda nyumbani nikarudi.
Mbona hukuniambia uko kwake?
Nyumbani maisha ilikuwa ngumu.
Mbona hukuniambia uko kwake?
Mtu kama mimi ni mtu wa kukaa nyumbani. Mimi mtu kama mimi naweza kaa nyumbani.
Hai, hapana, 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 Baba Simiyu, hapana, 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 mama, mimi sikubaliani na mtu kuletwa kwa nyumba yangu. Mimi sikubaliani na mtu kuletwa kwa nyumba yangu. Na kama alikuwa amekuleta kwangu, naona mtu vile mmekuja mtaenda tu hivyo hivyo. Vile tu mmejileta mtaenda hivyo hivyo. Mimi sitaki stress.
Huyu nitakaa mambo yake nitafikiria.
Ngoja tuulize.
Watu ya mambo ya watoto mambo
Kwa sababu wewe mzee umekaa na huyu msichana for one year na hataki umharibie maisha yake, umemwaste, hajapata mtu mwingine because you are present in her life. Why didn't you have any kids together? Mlikuwa na watoto wenyu?
Mimi ile kitu nilikuwa nataka juu ako na familia.
Okay.
Mimi sikuwa namtaka ati akuwe bwanangu. Nilikuwa nataka anisaidie, lakini sasa saa hii ilikuwa sasa ni kama amekuja amemea hapo. Sasa namuuliza mimi ndalisha familia yako, ndakulisha we mwenyewe, then maisha inaendelea kusonga. Hauna hata pesa. Ile kitu iko si unifanye tu bibi.
So no, I'm asking. Wewe na yeye kwa nini hamna watoto pamoja?
Mi sikuwa nataka kuzaa na yeye juu ako na familia ingine. Ile kitu nilikuwa nataka saa hii ndio sasa tuweze kupata watoto, anintroduce officially kwa bibi yake.
Okay. Kwa sababu mshaadikaa for 4 years pamoja mkijuana, si ni kweli?
Yeah. Yeah, ile kitu sasa nilikuwa nataka saa hii juu kama anataka sasa anataka kuintroduce, sikuwa nataka kupata watoto na hajaniintroduce.
Okay.
Sasa akiniintroduce officially leo juu mimi nimechoka kumsaidia na familia yake. Sasa tuta move on kutoka hapo.
Familia yako inajua uko na huyu mzee?
Familia yangu haijui juu mimi singetaka kuintroduce familia yangu hivi hivi, na si mtu ako na kwake. Alikuja for one week. Then saa hii imekuwa one year.
Sasa niulize wewe, in the first place when you were with this man, you knew he had a wife.
Yeah.
Kwa nini, ngoja kwanza, kwa nini wewe ukakubali mwanaume ambaye bluntly amekuambia niko na bibi, niko na watoto? Kwa nini umkubali?
Mi nilikuwa nataka mtu wa kunisaidia. Kwa hivyo mi nilikuwa
So wewe hukukuwa unaona makosa yako hapo?
Mi sikuwa naona makosa juu ni alini approach, mi sikum approach.
Yes, alikuwa approach, but he told you he has a wife and kids. You had a decision to make.
Vile mi nilimake decision yangu juu sikumtoa kwake.
Tulikuwa tumeongea, hiyo ni kitu hata yeye anajua. Tulikuwa tumeongea.
Okay.
Nilimwambia, tuliongea naye nikamwambia mimi utanisaidia kando, mimi familia yako kaa nayo vile unakaa nayo vizuri, usiharibu kwako.
Okay.
Sasa akakubali. Sikumwambia ati ndakuchukua ukuwe bwana ati ukosane na kwako. Nilimwambia kalisha kwako vizuri na mimi unichukue kama side chick yako. Mi sitakuwa na interfere na familia yako. Sasa vile walikosana, mimi ndio alikuja kwangu akaniambia tumekorobashana for one week.
Kwa nini saa hii anataka ni
Nikamwambia kama ni one week wacha hii basi kaa hapa tu for one week, lakini uko unaenda unaona familia yako juu sikutaka pia niharibu familia ya wenyewe.
Okay.
Sasa vile amekaa nikauliza, hey, what? Nikamwambia he, hata kazi ilisha na kuprovide wewe na familia yako. Ile kitu iko si utuchukue sote wawili. Ndio sasa ikuwe tuende introduce ukwa ujifichi.
Okay.
Sasa ndio maana mimi vile nilichoka nikakuja hapa. Juu hata hakujua nimemleta hapa.
Yeah.
Niliwataka aongee ukweli wake, anitaki ama ananitaka, ndio after that sasa nijue venye nda move on.
Ni sawa. Now I want you to know, Ann, the first thing ni unasema wewe haukutaka kuharibu familia yake, but the moment you accepted this man in your life, just know that you ruined his relationship, you ruined his family, you ruined his marriage, and you ruined his relationship na mke wake na watoto. Ni sawa?
Yeah.
Now we are here mzee, umekuwa ukidanganya mke wako, uko Vihiga na kumbe uko hapa town. You have not seen your family for that long na uko comfortable, niko na bibi na watoto. Unakuja kutuambia hapa hivyo. Angels, we are coming right back kwa sababu lazima tutajua ukweli wote. Wewe mzee unakaa ni kama kuna mambo mingi sana unaficha mke wako, and mom, it's time you knew the truth. Si ni kweli?
Ni ukweli, nataka kujua ukweli.
Yes.
Nataka kujua ukweli.
Yes.
Juu anaonekana amenificha mambo mingi sana.
Yes. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.